Tuni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Shake it, baby.
Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. Ugaigai, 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 ugaigai. Ugaigai, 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 ugaigai. Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Mbona anaonekana mashaka sana? Kwanza mle kwenye wigi kuna nini mpaka ana wasiwasi vile? Hata ngoja nimfuatilie. Leo ni madili juu ya madili. Huyu simwachi, hatua kwa hatua.
Wenga mwapendo mwe. Wenga mwapendo telebu bai mwakolongwa mwe ashi katiye ya katiye ya katiye ya. Ha.
Eh, baba Chumvi, hizo nyimbo punguza baba. And the way unavyoimba hizo nyimbo ndugu yangu, unahisi kabisa hizo nyimbo ni za parapanda ya kilugha cha kwenu. So don't sing this song. Unani emphasize kwenye brain yangu kiasi ya kwamba nahisi kwamba I'm going to die. Naomba usiimbe. Stop it to sing.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi mtu yoyote akiwa anaumwa, yani ana maradhi kama we Mambwende leo unaumwa umelala hapo. Umeelewa vizuri sijui? Akiimbiwa nyimbo hata kama nyimbo ile Diamond ile. Hachukucha, hachukucha si ndio ya kwake sijui hiyo.
Diamond hajaimba chukucha.
Hachukucha. Umeelewa vizuri? Tufanye hiyo sasa hachukucha. Ndio mfano ndio kaimbiwa. Yeye anafikiria hii parapanda linalia parapanda. Yaani hachukucha linajirudia, linajirudia kama parapanda lina. Kwa sababu gani? Una hofu ya Mungu. Yaani hapo ulipo unafikiria kwamba ukifa utaenda kuzungumza nini kwa mabaya uliyoyafanya duniani. Ugaigai ulioleta wewe, watu wameibiwa, watu wamezulumika, unavaa kijola, unavaa nguo za kike, mtoto wa kiume. Ndo hapo sasa unaanza kujiuliza Mungu nitaenda kumwambia nini? Ndio maana unafikiria hii nyimbo naimba parapanda.
Oh, wewe ndugu yangu umeamua kunisimanga, si ndio hivyo? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi wewe ndo baba, wewe ndo mama.
Mimi sio mama, toa hapo. Sio wewe ndo baba. Kwa sababu mimi baba au mama kidogo unanichanganya. Mimi sio mama.
Ah, sawa. Wewe ndo baba, yaani wewe ndo kila kitu. Maana yangu ni kwamba kwa sasa hivi wewe unatakiwa ukatafute chochote kitu ili mimi mwanao nipate dawa nipone baba. So you have to fight ili mradi zipatikane dawa, ipatikane matunda ya hapa na pale, ili nipate ngawira babangu. You have to fight, go to fight it.
Okay. Ya, basi sawa. Mimi nimekuelewa kutoka na wewe ndugu yangu, na ukiangalia hapa nyumbani tumebaki sisi tu, mimi na wewe. Umeelewa? Hakuna wa kutusaidia zaidi ya sisi wenyewe. Tunabidi tusaidiane. Ngoja nikapambane niombee dua. Mguu wa kutoka mwenyewe anasemaga mtume kauombea. Acha na mimi sasa leo nitoke nione je mtume ataniombea, nikatafuta riziki. Nikipata riziki nikupeleke hospitali.
Halafu Chumvi, mimi kuna kitu kinanichanganya kweli kweli. Yaani kuna watu wanakuja kwenye mboni za macho zangu yani. Yaani ukiwaangalia vizuri yani wanafanana na watu fulani hivi. Kama tushawahi kuishi nao sisi kwenye jumba la ugaigai. Mimi nikilala yani Yaani wanakuja ndotoni nahisi kabisa, yani kuna mmoja hivi ana kitambi kama mkoba wa kinyozi.
Nashtuka kwenye ndoto na papasa sikuoni, akila nikifumba macho na kiza natawala machoni. Minakumbuka Tomaso, ntatomaswa na nani? Kwa penzi moto moto lilonijaa moyoni. Umeona hapo brother, hapo? Hapo ndo nimeishia hapo, bado kuna kitu nakitafuta sijakipata.
Yaani kuna sehemu ndugu tu hujafika. Lakini kuhusu kuua unaua sana. Yaani sauti yako ina mawimbi mpaka mwenyewe. Oe, inasisimua, inasisimua so poa.
Tembezee kwanza kitu. Tembezee kwanza kitu.
Wanakuwaje wazee? Samahani, wakati napita hivi kuna nyimbo nimesikia mnaimba hapa. Hakika ni wasanii wazuri sana, mnaimba sana wazee, lakini kuna kitu kimoja mnakikosea.
Kuna mwingine sasa, huyo mwingine yani ana mwanya alafu ana dimples. Lakini nikijaribu kujitafakari, nikijaribu mpaka kujitaribu, nikijaribu kujitafakari, kujiuliza hawa watu nimewaona wapi? Nikasema hili jambo nitamshirikisha Bwana Chumvi. Lakini wale watu wanakuja wamevaa mashuka.
Yaani kama vile labda wale watu wa roho Waisraeli wale.
Swadakta, wamevaa mashuka, afu mpaka mkaa, mpaka nani unga humo. Wananiita Mambwende njoo, njoo. Huyu mwingine anaambia anko njoo, anko njoo. Tena mwingine ananiita mpaka kwa Kiingereza.
Mwenye kitambi tunamjua atakuwa Mkojani labda akavaa joo lake jeupe, au huyo mwenye misharubu atakuwa Kingwendu huyo. Ushalewa Kingwendu sasa kipindi kutoka anakuja nao anaga masiala Maisraeli.
So Mkojani. Yule nani? Nani huyu Samofi.
Samofi. Ndio kwani mweusi?
Mweusi fi.
Ana mwanya.
Ana dimples ana mwanya.
Ah, huyo Samofi huyo. Huyo atakuwa Samofi huyo. Huyo Israeli Samofi huyo. Sasa mimi nikuache ndugu yangu. Mimi nikapambane nikatafute riziki ili niweze kupeleka hospitali.
Jitahidi baba.
Ndio bwana.
Ndugu yangu fanya bwana.
Haya bwana.
Jitahidi baba.
Hiyo simu ya zamani sana.
Haina shida. Thank you God. Mambo kama unaweza ukafa hivi hivi unajiona kwa sababu umewadhulumu watu wengi. Umewadhulumu, mwisho wa siku sasa watu wanakuloga kupitia magonjwa. I'm going to die. Really I'm going to die. So, mama. Ah, mtu wa roho. Sasa mtu wa roho mbona umekuja kwa sasa mbona umekuja kwa sura ya Kingwendu jamani? Unanitoaje mimi roho jamani? Unanitoaje? Usije bwana, usije. Usije bwana, wewe vipi bwana? Unakujaje kwa sura ya Kingwendu mama? Mama, mama.
Ili msanii uwe mzuri, sio mpaka uvute bangi hizo.
Labda nikueleweshe bro. Sisi tunavuta bangi kwa sababu unajua mziki wetu tunakutana na vikwazo vingi sana. Sio studio, sio mtaani. Si unanielewa? Sisi tunavuta bangi ili mradi tusizi tu maisha mengine yaendelee. Kwa sababu hali yetu sisi tunaijua sisi. Sisi maisha tunayopitia tunayajua sisi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani bangi haina faida. Ujue nyie ni vijana wa taifa la kesho, au sio bwana? Kwa hiyo kuna wakati inabidi mfanye vitu ambavyo vina faida katika maisha yenu. Taifa linawategemea, mtakuja kuwa na familia. Hapa pengine mna wazazi wenu, ndugu zenu ambao wanawategemea. Umeelewa bwana? Lakini kitu kingine, mimi ni mgeni katika mtaa huu, naishi kwa rafiki yangu. Lakini nimesomea masuala ya biashara. Kwa hiyo mimi naweza nikawa manage katika mziki wenu na kufanya mziki wenu kuwa biashara pia. Japo sina pesa, lakini naweza kutumia elimu yangu na kufanya mziki wenu kuwa biashara. Kwa hiyo kama hamtojali, naomba niwe meneja wenu.
Samahani bro, mimi naona hapo niongee kwanza. We nani? Si tumekwambia tuna shida ya management. Na unaweza vipi kutumanage wewe mwenyewe? Una pakulala, una pakula, hali yako mwenyewe hujui. Bro, umetukuta na starehe zetu, tuache.
Ondoka, tutaki management babu. Achia njia, ondoka.
Beka. Beka, hebu nisikize kwanza bro. Endelea.
Unaonekana ni mkorofi sana. Lakini mimi nadhani umenielewa. Au sio?
Labda nikwambie bro, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana tu na nimekupokea kwa mikono miwili. Na ulisema unaishi kwa rafiki yako. Mimi ningeona ingekuwa vizuri zaidi kama ungeama kule ukaja kuishi na sisi ili kwa pamoja tuweze kufanya mziki wetu kuwa mziki mzuri. Isitoshe hapa uko meneja, hapa yuko Kai, niko mimi, tunaweza tukachangia mawazo tukafanya vitu vikubwa zaidi. Au unaonaje?
Okay, shukrani sana. Mimi nadhani tubadilishane namba ili nikifika kwa yule rafiki yangu nimwage niweze kuja huko.
Shake it, baby.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula.
Tulia, tulia hapo hapo. Hapo hapo. Mimi mwenyewe nina tamaa kama wewe ambaye ulikuwa unamnyatia yule bwana mkubwa mwenye kipanki, nimekuona mpaka anaficha begi, mpaka wewe unaenda kufukua begi. Sasa tugawane kilichokuwa kwenye begi. Baba, nisikupige kelele ya wizi bure.
We, unipigie kelele ya mwizi kivipi? Mimi sijaelewa topic yako. Unazungumzia nini?
Nazungumzia kwamba begi uliyemwibia namjua, na mwisho wa siku unapokwenda kufukua pale nimekuona unafukua begi hilo, ndani kuna nini? Tugawane.
Afu wabongo bwana akili zao zimekuwa finyu. Ili begi nimempa mwenyewe yule jamaa. Akanihifadhie pale, nikachukua mwenyewe.
We ujanja wako kipumbavu kweli kweli. Yaani huwezi kuniongopea mimi mtu mzima waifanya kama poto wa ngoma. We begi umpe eti nenda kanihifadhie, alafu wewe mwenyewe umnyatie uende ukamwibie. Inaingia akilini hiyo? Sikia.
Wewe mwizi, wewe nyoli, wewe ni kibaka. Yaani wewe nitakupiga kelele za wizi, wanakuja wanafunzi hapa, kila unapokimbia wanasikia kapika, kakimbilia huku, kakimbilia huku, mijue na kuhusu. Sawa bwana?
Basi basi basi. Kausha. Kausha, usinitie kelele.
Sikia wewe, fungua tugawane kilichokuwa ndani ya begi.
Ah. Nimekwambia kausha, nakupa milioni 1 na unyamaze kimya.
Hivi bro, unaelewa kitu unachokifanya kweli wewe? Hivi maisha yetu unajua fika, maisha yetu sisi unga unga mwana. Leo hii tumekaa maskani tumetulia tunakula vitu vyetu. Eti linakuja jitu eti ti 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 eti meneja. Meneja hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula. Yaani haelewi maisha yake mwenyewe unga unga mwana. Anatuboost vipi kwa huo muziki sasa? Afu nakuona tu eti unajilimbwasa unabadilisha naye namba nini eti uje ulale. Oya, halali mtu nyumbani pale. Nishakwambia kabisa.
Kai, hebu tusikilizane kwanza. Mimi mbona mshikaji namuona mtu mmoja safi tu, mtu mmoja mwenye elimu yake, mtu mmoja ambaye tunaweza tukafanya vitu vya msingi kwa kupitia yeye. Mbona ni mshikaji fulani ambaye yuko poa tu. Hayo mawazo ya kwamba labda hana nia mbaya na sisi, hebu yaondoe kwanza. Tuwaze mambo ambayo yanaweza katuletea faida baadaye kuliko hicho unachowaza sasa hivi.
Ndo nakwambia pale akai mtu. Wewe unajua kabisa fika pale nyumbani tuna redio moja ya mazoezi hiyo hiyo tunaitegemea kama jicho. Afu leo hii mtu unamchukua tu unakuja anamweka akiiba redio, mimi nitakuelewa kweli?
Nisikilize Kai, hatutoweza kumpa nafasi yoyote ya kutuibia kwa sababu kila sehemu ambayo tutakuwa tunakwenda lazima twende naye. Hivi ulimuelewa vizuri mshikaji alichoongea? Mshikaji alichoongea pale ni pointi tupu. Ameongea pointi. Japo hana uwezo wa kifedha, lakini ni mtu ambaye kwa akili tukimtumia vizuri tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Hebu acha kuwa mpuuzi. Mimi namwekea zamana mshikaji. Mimi naamini kwa kupitia yeye tutafika mbali. Acha akili zako za kipuuzi. Mimi ningeona tumpe wiki moja angalau ya research, tujue anatufaa au hatufai. Na kama hatufai basi tutamkataa, lakini kama anatufaa tukubaliane tuishi naye pamoja.
Basi poa.
Na hayo ndo maneno mdogo wangu.
Milioni 1? Kwani kuna shilingi ngapi kwenye begi mpaka useme milioni 1 unige mimi?
Ah, hiyo haikuhusu.
Hainihusu, ndio ishanihusu hapa. Wote sisi wezi. Mimi na wewe ni wezi. Wewe umemnyatia na mimi nimekunyatia. Nimekujua kwamba wewe una begi la watu.
Basi hata at least kwa lako lile na friji la kugandisha. Basi poa, mimi nitakupa milioni hizi 2. Nyamaza kimya na kufunga mdomo.
Okay, sikia sasa mwanangu.
Umalize.
Unaonaje nikupe milioni 2 nikufunge mdomo?
Ah, kwa bwana wewe ushakuwa mwenye begi wewe.
Kwani wewe mwenye begi baba? Ah, wewe mwenye begi si mkaondoka.
Lakini sasa baba wewe kama una tamaa.
Wewe ndo mwenye tamaa kwa sababu begi sio la kwako. Tugawane mimi na wewe pasu kwa pasu. Ushanielewa? Kama kuna hela humo tugawane zote. Wewe kama milioni 5 mimi 5 au kama 10 wewe 10. Sawa?
Aya, basi tumalize mzizi wa fitina. Nakupa milioni 5. Nyamaza kimya.
Milioni 5 ya nini? Kuna shilingi ngapi kwa milioni 5? Hebu lete begi wewe. Oa. Mwi.
Basi baba. Kwa hiyo unataka begi.
Ndiyo, acha begi.
Ah, wewe unataka begi.
Ndio, acha begi.
Umeleta ubabe.
Sio ubabe, yani haki sawa.
Ah, akisawa kwa wote. Ah, poa.
Kwa sisi kama sisi upande wa kina mama, eti kina mama, kina baba.
Aya. Chukua kwa kiasi hicho unachokitaka. Chukua.
Vipi wewe? Kuna shilingi ngapi? Na hela kweli au unanigia mabonye?
Wewe chukua hicho kiasi unachotaka. Unaongea porojo za nini?
Mwekundu wa Msimbazi. We, kumbe ziko hizi nyekundu nyekundu. Hey, pasu kwa pasu. Uzuri nimetembea na mfuko, nilikuwa nakwenda kuchukua mantilie chakula kwa sababu ya kumpelekea rafiki yangu Mambwende. Lakini kutokana na kuna mzigo pale, baada ya kuweka chakula naweka pesa.
Sawa.
Ugaigai, yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa, anichunia nigizie mape.